Moses, unakumbuka wiki iliyopita pale tulikuwa
Na mnakumbuka
tunasoma Ufunuo 14 mstari wa 9, tukaichambua sana, tukaona mstari wa 4 wa 9 inaongea juu ya vile Mungu atakuwa na hasira na watu wale wataweza kuabundu mnyama, kuwekwa alama yake na kumwabundu hata sanamu ya mnyama.
14 ndio, na tukaichambua sana. Yes. Mm-hmm. Kabisa.
Si tuliona hiyo mambo?
Tuliona hiyo mambo.
Sasa nataka tuangalie vizuri kwa undani. Kuna kitu ingine tuliona. Tuliona pia kuna watu watakuwa wamewekwa alama, na hao watu ni wale watakuwa wanamfuata mwanakondoo, nao watakuwa na alama ya mwanakondoo ambayo tunaambia ni jina la Baba na jina la nani?
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
La mwanakondoo. Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
Kweli. Mm-hmm.
Na ile wale wanaabudu mnyama tunaambiwa ya kwamba wana jina la mnyama ama hesabu la jina lake. Iliyo ni Ufunuo 13 mstari wa 17.
Kweli.
Tuliona hiyo mambo.
Tuliona hiyo mambo.
So nataka tuweze kuprove leo. Tunataka tuangalie sasa kiundani. Je, kweli hakika Mungu anataka watu wake wawekwe alama? Kwa sababu watu wengi wanajua mark of the beast.
Mm-hmm.
Acha niite kwa Kiingereza vile wanasema.
Yes.
Wanajua mark of the beast, wanaogopanga, wanajua kuna mark inaitwa 666. Na hata videos zile nyingi tumeona zinakuanga zinaongea juu ya mark of the beast.
Beast. Mm.
Sasa leo nataka tuweze kuprove, je, na Mungu kuna mark of God?
Oh, zile alama unajua mimi nilizifananisha na 666.
Zote.
Oh.
Zote mbili zilikuwa kama 666 kulingana na wewe.
Aha. Ndio.
Sasa tunataka tuulize wale watawekwa hiyo alama ya mnyama hiyo.
Ehe.
Hiyo tunasikia hesabu yake ndio 666 kulingana na Biblia.
666. Mm-hmm. Ndio.
Hesabu ya hiyo alama watawekwa.
Okay.
Ama nataka turudie tuusike kabisa mzuri.
Inatosha, tuendelee. Nimeshika.
So hiyo sasa ndio tunataka kujua ni nani hao watawekwa hiyo.
Mm.
Ni wale hawatakuwa na alama ya Mungu. Kwa sababu Ufunuo 13 mstari wa 8 wa 4, hebu tuguse kidogo. Kwa sababu hapo ndio base yetu. 14, 13 mstari wa 4 inasema
13 mstari wa 4 nasema, wakamsujudu yule njoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, nani afananaye na mnyama huyu?
Nani afanana na huyo mnyama?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Sasa tunaona wanamsujudu huyo mnyama isipokuwa nani? Sasa soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Sasa Moses, unasikia hapa maneno.
Umesikia?
Wale ambao wanasujudu huyu mnyama ni wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu ya
Ya uzima.
Cha uzima
cha mwana-kondoo.
Mm.
Na hao ndio tunaona wanafuata mwana-kondoo. Ufunuo 14 mstari wa kwanza, wanafuata mwana-kondoo katika
Mm-hmm.
kila endako.
mlima Sayuni.
Yes.
14 verse 1.
Yeah.
Note hapo, hebu gusa kidogo.
Nasema, kisha nikaona, natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Unaona kitu Moses hapo?
Mm-hmm.
Hawa wa mwabudu mnyama, wale hawa makataa kuabudu mnyama, tunaambiwa ni wale wameandikwa majina yao katika kitabu cha mwana kondoo.
Kondoo
Na hao ndio tunaona wanamfuata mwana kondoo, na tumeambia wameandikwa majina ya jina la Baba na la Mwana katika kipaji ya nyuso zao,
katika vipaji.
Ndio.
jina la Baba na la mwana kondoo.
Ndio.
Naam.
Are you getting the point?
Yeah.
So kuandikwa katika kitabu ya uzima, it is the same as kuandikwa katika kitabu, kuandikwa jina la Baba na la Mwana katika kipaji cha uso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kabla tu ya prove hiyo kitu, kwa sababu nitakuja kabisa nitaionyesha na Yesu akikisema yenyewe, kwa sababu tunataka kupata uzima wa milele.
Mm-hmm.
Hatutaki tuabudu huyo mnyama tuchomwe, si ndio?
Ndio.
Tunataka tupate uzima wa milele na tufuate mwanakondoo.
Yes.
Je, Mungu anasema hakika wale watamfuata na wale watakupata uzima wa milele watawekwa hiyo alama kwa uso, wataandikwa hiyo majina.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hebu tuweze kusoma katika Biblia. Nataka tuingie katika kitabu cha Ezekieli 9. Tusome mstari wa kwanza msururu. Harrrr, tukisikiza maneno hayo.
Kitabu tunachosoma ni katika kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa kwanza. Nasema, 9 kwanza inasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake.
Akisema Ya.
Naendelea kusema, natazama watu sita wakaja wakatokea kwa njia ya lango kuu, lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Umesikia maneno hayo? Alicommand, hebu hao watu wakuje, wakakuja watu sita. Sasa kwa hao watu sita, watano walikuwa na kitu cha kuua.
Naam.
Are you getting the point?
Yeah.
Lakini sasa yule mwingine wa sita alikuwa na kitu cha kuandika. Have you noted hiyo?
Yeah.
So wamekuja watu tano ni wa kuua, lakini mmoja ana kitu cha kuandika.
Cha kuandika.
Aya, anaendelea.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shamba. 3. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye alikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. 4. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Hebu sikia. Yule wa kwanza akaambiwa, yule alikuwa na kitu cha kuandika, pita katika Yerusalemu yote, uende ukiweka alama kwa kipaji cha uso kwa kila mtu yule anaugua na analia kwa sababu ya madhambi yale yanaendelea.
Naam.
Are you getting the point?
Yeah.
Yes.
Sasa ukikuta huyo mtu analia anaugua, unamaki yeye. Wamaki wote Wanaoteseka, wanaolia na kuugua.
Wanaoteseka. Naam.
Sasa hiyo ni kulia gani? Tutakuja kuchambua zaidi. Tutakuja kuchambua zaidi.
Ndio.
Hiyo kulia si ile ya kulia kwa sababu sasa umepata watu wamefanya dhambi, unalia
Utasaidia nini?
Hapana.
Ebu Moses, unaweza kufungua Isaiah 58 verse 1. 58 verse 1, Isaiah 58 verse 1. Tusikie ni kulia gani wanazungumzia.
58 verse 1.
58 verse 1. Inasemaje?
Kidogo, Isaiah 58
Mstari wa kwanza. Sitaki utoke hapo kwa hiyo yako.
Naam.
Inasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi.
Piga kelele, Asante sana. Ukienda kwa Kiingereza ama Kiibrania kile kiliandikwa original, hiyo jina piga kelele inaitwa cry loud.
Yes.
Cry aloud. Lia kwa sauti.
Kwa sauti.
So hii kulia wanaambiwa hawa si kulia ile ya eti kwa sababu watu wanafanya dhambi, mtu analia hapana. Ni kulia ya kuambia watu waacheni kufanya dhambi.
Dhambi.
Wanahubiri.
Yaani kuhuzunikia dhambi.
Wanahuzunikia dhambi, kuna kusononekea dhambi, lakini wanakemea dhambi, wanaambia watu waacheni dhambi, waacheni kufanya upotovu.
Wanakemea dhambi.
Yesu anauhitaji. Are you getting the point?
Ndiyo, yes.
So hao watu wanahubiri hao ndio wanawekwa alama.
Okay.
Endelea sasa.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. 6. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na mtoto na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba.
Hebu weka pause hapo kidogo tu digest hiyo mambo tumesikia. Moses, umesikia hiyo maneno?
Nimesikia.
Yule mtu ameambia kwanza aende ukiandika. Au ameambia umfuate nyuma.
Ndio.
Na wameambia waanze kuweka kwa nyumba yake.
Kwa hekalu.
Kwa nyumba yake, kwa kanisa.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanasema wako kanisani na wanajifanya wameokoka na hawajaokoka. Na wanajifanya ya kwamba wanahubiri ukweli na hawajahubiri.
Ndio.
Sasa wanaenda wanamakiwa, wale wanasononeka, wanamakiwa, wanamakiwa. Hawa wengine watano wanaambia fuateni yeye nyuma. Kila mtu mtaona akiwa ana alama hiyo ameweka. Unaua, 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 unaua. Wanaambia waue watoto.
Wanaanzia wazee,
Wazee,
Vijana, wasichana, watoto wachanga, wanawake,
vijana, wasichana, watoto wachanga, wanawake, everybody.
Kila mwenye,
yule hana alama.
Na wanaambiwa wasikuwe na huruma.
Na wasiwe na huruma kabisa. Eti aka ni katoi.
Hapana.
Aha. Hata ako katauawa. Wale wote wanahuzunikia dhambi. So tumesikia kuna marking. Na hii marking ni ya wokovu.
Ndio.
Hebu endelea sasa tusikie kama kweli waliuawa.
Mstari wa 7, akawaambia, "Itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni." Wakaenenda, wakapigapiga kati ya mji. 8. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia, nikasema, "Ee Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu?" 9. Ndipo akaniambia, "Uovu wa nyumba ya Israeli na ya Yuda ni mwingi sana, nayo nchi imejaa damu, nao mji umejaa kupotosha hukumu. Maana husema, 'Bwana ameiacha nchi hii, naye Bwana haoni.'"
Endelea.
10. Nami jicho langu haitaachilia, wala sitaona huruma, lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao. 11, ambao ni mstari wa mwisho. Na tazama, mtu yule aliyevaa bafuta, mwenye kitabu cha wino kiunoni, akaleta habari akisema, "Nimefanya kama ulivyoniamuru."
Unasikia sasa? Sasa kuna alama tumesikia hapo Moses, inawekwa watu ili waokolewe.
Ndiyo.
Kuna alama. Na wale hawatakuwa na hiyo alama watauawa. Kwa sababu Mungu ana hasira na wao.
Na wao.
So hii ni alama ya wokovu. Je, hiyo story tumesikia hapo kwa kitabu cha Ezekieli 9. Je, tunaweza ipata proof ingine katika Biblia ya kuonyesha watu wale wataokolewa lazima wawe na alama? Unajua Biblia lazima ijichambue na lazima tupate mashahidi. Sio wawili ama watatu.
mmoja,
Ndio Biblia inasema. Waefeso 1:13, usome mpaka 14. Waefeso 1:13 mpaka 14. Tusikie nayo pia ina prove ya kwamba lazima watu wakiokoka.
Waefeso ni 1, 13.
13. Inasema nini?
Ambayo inasema, "Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu."
Eli?
14. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake, kuwa sifa ya utukufu wake.
Umesikia? Wakati ule mlihubiriwa, Mukalipata hili neno, mukalisikia, mukaliamini.
Ndio.
Mulipoliamini, mulitiwa muhuri na yule Roho wa ili aweze kuguarantee ukombozi wenu. Si umesikia? Ili waweze kuhakikisha ya kwamba nyinyi wote mtafanya nini? Mtakombolewa. Ukienda kununua ng'ombe, najua labda umewahi kuenda Kuenda kununua ng'ombe, na ng'ombe ni nyingi.
Nimewahi. Ndio.
Ukinunua ng'ombe unawekanga alama yako. Unaandika M24, kama unaitwa Moses unaandika M, MK20.
Sure, sure, sure.
Are you getting the point?
Yes.
Una mark hizo ng'ombe zako. Wewe, wale watu wa butchery wanajua wanafanyanga hivyo. Ili hiyo ng'ombe hata kwa sababu wanapatianga wale watu wa kusukuma kwa barabara.
Hata ikiunganika na ng'ombe wengine.
Ingine anajua hii ndio ilikuwa yangu.
Kweli.
Are you getting the point?
Yes.
Pia Mungu sasa naye tunaambiwa anaangalia, anajua watu wake. Anatuma kwanza malaika wa mark hao watu, alafu anatuma wengine wana kuangalia ile alama. So hii alama lazima iwe ni ile malaika wanaweza soma. Si just a physical mark.
No.
Ni ile malaika wanaweza fanya nini?
Kusoma.
Kusoma, waone, wasije wakafanya nini? Wakapiga yule ako na hiyo.
Kuangamiza mwenye ako na alama ya Mungu.
Sasa tumesikia, wewe ukisikia neno la kweli likihubiriwa, neno la wokovu, ukilitii, unamakiwa na yule ana mark ni the Holy Spirit.
Ndio. Yes.
Na hiyo mark ni ya wokovu. Haya, tupate another proof. 4:30 Waefeso. Waefeso 4 mstari wa 30.
30.
Tupate another proof ya kuonyesha kweli hawa watu lazima waweze kuwekwa alama. 4:30.
Naendelea kusema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Mnasikia? Unasikia hapo Moses?
Nasikia.
Msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu huyo huyo ndiye aliwatia muhuri mpaka siku ya nini? Ya ukombozi.
Ya ukombozi wetu.
So tumesikia kuna inaitwa alama, inaitwa mark ama inaitwa muhuri, na tulisoma pia kule kwingine tukasikia inaitwa jina la Baba na jina la Mwana Kondoo.
Mwana kondoo.
Yes.
Are you getting hizo marks zote?
Ndio.
Inalenga kitu kimoja. So tunaweza angalia mafungu mengine. Je, kwa Biblia kuna kwingine tunapata hizo ma marks, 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 marks. Unajua ukienda kwa Timotheo hata 2 verse 19 unasikia pia Mungu ana mark watu wake. 4 na verse 19 Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2 verse 19, sorry. 2 verse 19. 2 mstari wa 19 Timotheo wa pili.
Timotheo ni wa pili 2:19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Kwa sababu hao wakiwacha uovu tunasikia wana seal. Na Mungu anawajua hao watu. Ndio sababu amewapatia nini? Seal. Ukienda Exodus 12, uende huko 7:13 huko, unakumbuka wana wa Israeli waliambiwa wapake manyumba yao damu ili malaika yule wa kuua akipita usiku asiwaue, kwa sababu umeweka damu.
apite milango yao Ndio.
Sasa ile ilikuwa physical na ni watu walikuwa wanajiwekea wenyewe.
Ndio.
Hii tunaambia sasa, ukihubiriwa ukiamini, yule anaweka hiyo alama ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ukihubiriwa uamini.
Waamini.
Sasa hebu tuulize, ni kweli kabisa hakika watu wanawekwa alama swali? Hebu tuende Ufunuo 7, Ufunuo 7, Revelation 7 verse 1, 2, 3, 4.
Ufunuo ni 7.
Hapo tukiteremka.
Inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mto, mti wala mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya juu ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. 3, akisema, msiidhuru nchi, wala bahari, wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Msidhuru nchi, wala bahari, wala miti, Note hapo, hebu weka post hapo.
Hapo.
Tumesikia ya kwamba alitokea mmoja wale walikuwa na zile bitasa. Tunaona ya kwamba kuna malaika anatokea mawio ya jua. Anatokea mawio ya nini? Ya jua. Yule malaika anapotokea, anakuja anakuta kuna malaika wanne wamesikilia pepo kaskazini, kusini na mashariki na magharibi.
Mashariki, magharibi.
Wamesikilia hizo pepo.
Ndio.
Hizo pepo zikivuma zitaharibu miti na kila kitu. Hiyo inasimamia dhiki. Tutakuja kusoma zaidi, tutaangalia pepo tuone inasimamia nini. So anawaambia msiachilie hizo pepo. Msiachilie. Anawapigia kelele. He is crying aloud. Msiachilie hizo pepo mpaka tumalize kuweka alama kwa watumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa unasikia? Kwa hivyo kuna watu wanaitwa watumishi wa Mungu.
Ndio.
Hizo pepo zikiachiliwa, hiyo isivume, watumishi wa Mungu watapotea. So kuna kazi ya kuweka watumishi wa Mungu alama. Are you getting the point?
Yes, yes.
Yeah.
Hebu sasa tuangalie ni nani hao waliwekwa. Endelea tusikie ni nani hao waliwekwa.
Inaendelea kusema 4. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
144,000. Utaendelea kusoma hapo. So hao 144,000 ndio waliwekwa alama. Hao 144,000 tunaona wamewekwa alama. Hiyo ni Revelation 7 verse 3 to 4, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Sasa ukienda 14 verse 1.
Verse 1.
Hapo hebu sasa sikanisha sasa 14 verse 1.
14 verse 1.
14 verse 1 sasa hiyo Ufunuo tu hapo tuko hapo.
Inasema, kisha nikaona tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Moses, are you getting?
Yeah, I'm getting.
Unashika?
Kabisa.
Karibu nikuongeleshe Kikuyu. Sasa unaona hapa waliwekwa 144,000 ndio waliwekwa hiyo alama kwa vipaji vya nyuso Na ni watumishi wa nani?
Sawa. Wa Mungu.
Watumwa wa nani? Wa Mungu. Wale wanamfuata Mungu, wale wamesikia mahubiri kulingana na Paulo. Paulo anasema ni wale wamesikia mahubiri na wakaamini. Ndio hao wanawekwa nini?
Alama.
Alama. Na tunaambia ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Na malaika wanapigiwa makelele wale wamesikilia pepo, wasije wakaachilia hawa watumishi wa Mungu wafanye nini?
Mpaka kazi iishe ya kutia Ya kutia muhuri.
Mpaka kazi iishe. Ili watakatifu waweze kupatikana wa kuokolewa. Tukasikia wale walitiwa muhuri ni 144,000. Hiyo muhuri walitiwa, tunaambiwa sasa 144, 14 verse 1, hao 144,000 walikuwa wameandikwa jina la Baba na jina la Mwana Kondoo.
Mwana Kondoo.
So kuwekwa muhuri, it is the same as kuandikwa jina la Baba na la Mwana Kondoo kwa uso. Are you getting the point?
Yes.
Sasa hapo nafikiri umeshika.
Nimeshika.
Sasa tuulize swali. Je, kuandikwa jina kwa uso nayo inalinganishwa na nini? Unajua tulifanya mathematics bwana.
Yes.
Na nafikiri uenda ukafanya mathematics ilikuwa inaitangwa indices. Kule form 2 ulifanya hiyo.
Ulifanya hiyo.
Ukiambiwa x is equal to 10. Si ndio? X is equal to tufanye simple mathematics.
Yeah.
Yes.
If x is equal to 10 and y is equal to x, that means y is equal to 10.
Yes.
Ah, si ndio?
Yeah.
If x is equal to 10 and x is equal to y, that means y is equal to 10.
Yes.
Are you getting the point?
Yes.
So hebu tulinganishe hii kitu tuweze kuelewa hii kuandikwa jina la Baba na la Mwana ni gani? Ndio hiyo. Ama kwanza tuulize hii jina la Baba na la Mwana ni gani? Sisi tuende ruti gani kwanza? Ama ni tuone kwanza, ngoja kidogo. Wacha tuende tusikie Yesu vile anatoa ushuhuda juu ya hii kuandikwa kwanza. Tuone.
Yeah.
Tushikanishe sasa ili tuweze kuuliza kuandikwa ni nini. Haya, Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Tusikie Yesu anaongea juu ya nini?
Kitabu ni Yohana
17 mstari wa 3. Inasema nini?
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, Aha. Note sasa hapa kuna Mungu wa pekee wa kweli na Kristo aliyetumwa. Hebu compare hiyo ulinganisha na 14 verse 1 Revelation. Ufunuo. Waliandikwa jina la Baba na la Mwana Kondoo.
La Baba Kondoo.
Na kuna kujua jina la Baba na la Mwana Kondoo. Je, hii kujua na kuandikwa, si unaona yote iko hapa kwa hifadhi la masa hapa kwa kipaji za uso hapa.
Ndio.
Kipaji za uso hapa.
Yeah.
Unajua hapa ni ubongo. Sasa hii kuandikwa ndio kujua. Hebu kwanza tu note. Na unasikia ndio uzima wa milele wapate. Uzima wa milele ndio gani?
Wamjue Baba, Wamjue Baba ambaye ni Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo Aliyetumwa.
Wamjue. aliyetuma. Sasa unaweza mjua bila uongozi wa Roho Mtakatifu?
Hawezi.
It is impossible.
Hawezi.
Kwa sababu Yesu anasema kwa Ufunuo Yohana 14 verse 16, alituma Roho Mtakatifu ili atufundishe kweli Kweli yote.
Kweli yote.
Tuweze kuelewa kweli yote. So hii kuelewa, tukielewa hii kweli yote ni kwamba tutakuwa tumemjua kamili Mungu wa kweli. Na ndio tuliambiwa pale Roho Mtakatifu ndiye anaandika, anaweka watu alama. Hebu tuendelee tusikie, tuulize swali. Je, kweli kumjua Mungu ina maana kweli ya watu kujua uzima wa milele? Moses, unajua, najua tunaenda kwa dakika 4 ili tupatiane, tuende kamburiki kidogo.
Sure, sure, sure.
In 4 minutes nataka tuangalie. Je, tukienda mbinguni, je, Yesu anasema kuna watu watajifanya wanamjua na hawamjui? Unajua kuna watu wanajifanya wanamjua na hawamjui?
Yeah.
Hebu tusome 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo.
Wanajua Mungu hawa kweli? Na nitataka, kuna fungu nataka unifungulie, Moses.
Yes.
Kwa hiyo Biblia yako, hebu utafungua Zaburi 40 verse 8. Hebu soma 7:21.
7:21 Matthew, nasema, si kila mtu aniambiaye, "Bwana, Bwana," atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hebu fungua 40 verse 8 Zaburi.
Zaburi 48 inasema, kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Aya, nikwambia simple mathematics. If x is equal to y and x is equal to 10, that means y is equal to 10.
Hiyo ilianguka.
Si umeona sasa? Sasa hapa anasema si wote wamuitao Bwana Bwana ambao watapata uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele, mbali ni wale wafanyao mapenzi Sasa naye Zaburi inatuambia kuyafanya mapenzi yako ndio furaha yangu, na sheria ya Mungu iko ndani ya moyo wa
yake.
wangu.
Kwa hivyo kufanya mapenzi ya Mungu ni kushika sheria ya Mungu. Haya, hebu tuendelee.
Naam.
Hebu tuendelee. Inasema nini katika verse 22?
22 inasema, wengi wataniambia siku ile,
Hiyo ni Mathayo 7 verse 22 inasema,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Imagine.
Na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Moses, hebu sikia, who can have that audacity? Who can have that audacity? Ai, mbaridenye chungu. Yaani na Kimeru yote nichanganyika. Ni nani hao wana hiyo audacity ya kumkaribia Mungu na kumuuliza, "Wewe, what are you telling us?"
Tulifanya.
Hatuendi mbingu.
Yaani ukumbuki.
Ukumbuki nikifanya miujiza?
Ukumbuki nikitoa pepo?
Ukumbuki mimi nikifanya muujiza na ikaonekana live live? Ukumbuki mimi nikitoa pepo?
Ukumbuki nikiponya kiwete?
Kwa jina lako.
Kwa jina lako.
Na akatembea. Ukumbuki nikifanya hiyo vitu vyote?
Yeah.
Na nikiongea na lugha na nikifanya. Hebu nikuulize, ni nani wanafanyanga miujiza?
Si ni Mungu?
Ngoja. Kwa watu sasa, kwa sababu ni hao watu wanamapproach. Nani wanafanyanga miujiza?
Ni watumishi.
Ni watu lokoloko, si kama wa kawaida kawaida huku?
Hapana. Hapana.
Si ni lazima wawe ni mapastors,
Mapasta.
Yes,
ni mabishops,
They have titles.
Ma apostles. Because but they have that audacity ya kumapproach huyo Mungu, muuliza, "Wewe, hata ile nilikuwa nafanya."
Hata ile maombi nilikuwa naomba. Yaani kumaanisha hukuyasikia.
Sasa walikuwa wanafikiri wanamjua.
Hiyo ni gani? Ni somo gani hiyo hapo ulikuwa unasoma?
Hiyo ni kitabu cha Matthew chapter 7, verse 20, 21 pale, ukishuka.
Verse 1.
Sawa, sawa.
Na sasa tumesoma 22.
Tumesoma 22.
Sasa hao wanafanya hata muujiza kwa jina la Baba. Na wanahubiri, na wanatabiri, na wanasema kitakuwa na inakuwa.
Na inakuwa.
Si watu lokoloko bwana.
Hapana.
Si watu wa kawaida. Are you getting the point? Sasa ni watu ambao walifikiria they know. Unajua Moses, mimi naambianga watu, the greatest tragedy of little knowledge, it is thinking you know when you don't know.
Sure.
And the worst tragedy of all is that you don't know that you don't know. Oh, naongea Kiingereza, sorry. Wacha tuende kwa Kiswahili, wacha tuseme Kiswahili. Yaani ile shida kubwa sana kwa dunia na inakuwa na kaelimu kadogo, ni kufikiria unajua na hujui. Na worst, ile mbaya sana, ile mbaya zaidi ni kwamba hujui, hujui. Hujui, hujui. Sasa watu hawa, they thought they knew God. Yaani walifikiria wanamjua nani?
Mungu.
Walifikiria wanamjua Mungu. Kumbe hawako wanamjua. Mpaka wanampata audacity ya kumapproach, wanamwambia, "Wewe, ni aje hatupate jina yetu kwa kitabu ya uzima?"
How?
Kwa sababu they thought they knew. Walifikiria wanafanya nini?
Wanajua.
Wanamjua. Hebu sasa tuulize kweli, how do you know you know? Mose, tusome hii fungu alafu Tupate ka break.
tupate ka break.
How do you know you know? First John 2 verse 3.
First John 2 verse 3.
First John 2 verse 3. Tusome, utaenda 4, 5, 6, alafu tuachie hapo.
Inasema, Na katika hii twajua ya kuwa tumemjua yeye.
tuende break. Hebu sikia Moses, the sign of knowing.
Yes.
The sign of knowing. Katika hili tunajua tunamjua yeye. Note, tunajua tunamjua. Are you getting?
Yeah.
We know, we know.
Yeah. Ikiwa tunashika amri zake.
Ikiwa tunashika amri zake.
4 inasema, yeye asemaye, nimemjua, wala hashiki amri zake, ni mwongo.
Yeye asemaye, So, ukisema wewe unamjua na wewe hushiki amri za Mungu, Unadanganya.
unadanganya.
Wala kweli haimo ndani yake.
And you have no truth. So the sign of kujua you know ni, are you keeping the commandments of God? Haya, hebu soma hiyo verse 5.
5 inasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Tukifanya nini?
Nitarudia.
Verse 6, verse 6.
Verse 6 nasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyo.
Kuna rafiki yangu hapa, mwalimu ananiambia, niulizie mwalimu, kwa sababu kuna wale watu ambao watakuwa tayari wamekufa. Wakati wa hizo alama, itafanyika nini kwao?
Aha.
Kila mtu alipimwa kabla. Ulisikia Biblia pale kwa Waefeso 1 mstari wa 17 ilisema ya kwamba ukisikia injili la kweli. Tunasoma Waefeso 1 mstari wa 13. Ukisikia injili la kweli unamakiwa na Roho Mtakatifu. Ni hata saa hii unaendelea kumakiwa. Kuna ile final marking, ile climax of the marking. Ndio tunaona kwa Ufunuo 7 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu kuteremka. Ile ni climax ya kazi ile imekuwa ikiendelea. Ikiendelea. Jina climax ni nini kwa Kiswahili?
Yaani kama kilele.
Kilele.
Cha
So tunaambiwa, Paulo anasema hapo kutoka wakati ule, hebu rudia soma tena Waefeso 1 mstari wa 13.
Waefeso ni 1:13 nasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Asante sana. Umesikia Moses?
Nimesikia.
Sasa msikilizaji wetu asikia ya kwamba unapoamini any time you are marked.
Yes.
So si ati itakuja ingojewe mpaka ile mark ya mwisho.
Ndio.
Ni ujaribu uone ya kwamba umekufa ukiwa umemakiwa. Yaani uingie ndani ya Yesu, umwamini, umutii, uingie ndani yake mpaka Yesu arudi ukiwa ndani yake.
So hata ukifariki unafariki bado ukiwa na ile basi alama.
Si uingie ndani utoke.
Hapana.
Utoke inapanguka.
Ni udumu.
Ni ukae ndani yake.
Ndani yake.
Mpaka arudi akukute huko, ama ukufe ukiwa ndani yake hivi. Either ukufe ama arudi akupate.
Yes.
Sasa hapo ndio sawa. Na sasa ile ya mwisho ni ile climax sasa. Ile itakuwa na hata vita. Inaitwa vita vya Armageddon. Tutaangalia hiyo kwa undani kabisa, tutaelewa vita vya Armageddon ni nini. Itakuwa na hata vita kali ya kuhakikisha unalazimishwa kuwekwa hiyo alama. Unawekwa ya shetani, sasa nao wanapata hiyo shinda ni wale wanakataa kuwekwa ya shetani, tayari wanawekwa ya Mungu. So tunakimbia milimani, anyway, tutasoma hiyo mambo kwa undani. Saa hii ni kionjo kionjo tu.
Sawa sawa.
Asante.
Tuendelee.
Asante sana. Sasa hebu tuache hapo hapo, tumesoma kwa Waefeso 6, Yohana ya kwanza 2 mstari wa 6, tuachie hapo kidogo, tutarudi, tutarejelea.
Naam.
Tuende sasa tuulize. Nataka tuende sasa tuulize, je, jina la Baba hii, hao watu wameandikwa kwa vipaji vya nyuso zao, hao watu wametiwa muhuri, si ndio?
Naam.
Hiyo jina la Baba wameandikwa, si tunaona ndio ile kumjua Mungu?
Naam.
Are you getting the point?
Yeah.
Kumjua Mungu na kuandikwa jina inaendeshana.
Inaendeshana.
Tutasikilia hapo. Sasa kabla sijaenda kwa undani, nataka kuuliza, je, hiyo jina wameandikwa kwa vipaji vya nyuso zao ni gani? What is in a name? What is in a name? Hiyo jina ni gani? What is the name of the Father and the Son? Jina la mwanakondoo na jina la Baba ni gani? Hiyo ni swali nauliza. Hebu Biblia tujibu. 1 John 4 verse 7 and 8.
First John 4.
Barua ya kwanza ya Yohana 4 mstari wa 7 na 8 inatujibu ni nini ambayo ni jina la Baba na la Mwana.
7 na 8 nasema, kuanzia kwa 7, wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Okay. Kwa sababu nini?
Na nasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo. Any true love comes from God.
Yes.
Yes.
Genuine true Si ile ya crocodile tears.
love. No.
Ni ile genuine love.
Genuine love.
Inatoka kwa Mungu. Mungu ni upendo. So, na upendo ni nini? Utaandikwa kiemoji ya love hapa kwa uso wako. Unajua kuna ile kiemoji ya love, eh? Ni kiemoji unawekwa hapa ya love, love kila mtu.
Hapa.
Hebu tuangalie kwanza. Mungu ni nini? Upendo ni nini? Hebu tuulize Yesu alisema nini juu ya upendo? 14 verse 15. Yohana.
John 14:15.
Yohana 14:15 nasema upendo ni nini?
14 verse 15 nasema, mkinipenda, mtashika amri zangu.
mkinipenda, Mtazishika amri zangu. So love it is kutii amri. Mose, najua umeoa. Wewe ama ni single man?
Nimeoa.
Na Murimi, wewe najua umeoa, si ndio?
Nimeoa.
Sasa hebu imagine umeatoka kwa aso.
Umehustle hiyo mchana yote, alafu umeenda hapo kwa nyumba, your wife anaanza kwambia, "Oh, Murimi, I love you. You are my only one. You are my, when I see you my heart paragasha. You are the," yani anakuimbia tu anakupenda. Oh, hata anakuambia acha nikuimbie. Murimi wangu nakupenda. Ehe. Hata anakuimbia, naambia sasa, sawa, najua sasa unanipenda.
Lakini
Sasa ngai, hebu niwekee maji moto aki nioge, nimechoka. Hiyo job, naona hiyo pesa nimekuletea leo, nimechoka sana. Usijali mambo ya maji.
Nakupenda.
Sikupenda ndio ya maana.
Ndio.
What is important? Si nikupenda.
Nikupenda.
Wacha nikupende tu nakupapasa. Sawa, lakini nanuka bwana na sweat. Kinaumana sana bwana.
Niko na uchovu.
Ah, we, hebu nikuulize Murimi, sasa love yangu na mimi ni nani mkubwa? Si hata maji ya kinjameni unaweza enda tu nijichote. Si kwa hapo tu na mtungi oiye. Na unaenda hapo kwa ngazi tu unaweka tu mara moja hivi inashika moto. Eh? Si ufanye hivyo tu hivi. 13 verse 10.
Verse 10 nasema.
13 verse 10.
Nasema, pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Ehe, umesikia? Upendo ndio kutimiliza nini?
Sheria.
Sheria.
Hiyo ina prove yote.
Yeah.
So huwezi kuniambia kwamba you love me if you don't obey the law. So God, hiyo jina itaandikwa ni watu watiifu wana, hiyo ndio jina la Mungu.
Yes.
Sasa hebu tuulize swali lingine. Sheria ni ukweli alama ya Mungu, alama ya Mungu, the seal of God, mark of God ndio tunaweka, itatokana na sheria ya Mungu? Tuulize hiyo swali, Biblia itujibu. Biblia itujibu, je, mtu ili awekwe sheria, alama ya Mungu itatokana na mambo ya sheria? Hebu tuulize Isaya 8:16.
Isaya 8.
8:16 Isaya. Ituambie kweli itatokana na sheria? Eh? Inasema nini Isaya 8:16?
Isaya ni 8:16 inasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Umesikia? Lazima muhuri utiwe kwa nini? Kwa sheria.
Kwa sheria.
Katika wanafunzi wa Mungu. So kile kitakuja kwa wewe mwanafunzi wa Mungu, wewe umesikia injili ukahubiriwa ukaokoka, ukaamua kumfuata Mungu, unawekwa sheria hapa kwa uso wako. Ni sheria zote? Ni sheria zote? Acha nikwambie si zote. Kuna sheria moja ya maana. Hebu niwaambie, kuna sheria inaitwa identity commandment. Identity hiyo ndio sheria inakufanya ujue wewe unamwabudu Mungu wa kweli.
Wewe ni raia wa wapi?
Na hiyo ndio Yesu alisemea, wakujue wewe uliye Mungu wa kweli.
Yes.
Na Kristo uliyetuma. Kuna ile sheria inafanya wewe ujue Mungu. Hebu nikwambie Moses, ukifungua, ukichukua hiyo, ukiingia kwa mfuko yako, utoe shilingi 10 kama uko nayo ya shilingi yenyewe. Ukipata ile ya Moi,
ama hata shilingi hata 10
ya Moi ina vitu vitatu. Inasema, unaenda unaangalia upande huu, unaona anaandikwa Daniel Toroitich arap Moi. Yeye ni nani? Who is him, by the way?
President.
Second president of Kenya. Unajua sasa umejua ni second president. Hata kabla ya Kenya ni second president. Haya, ni president.
Ni president.
Ofisi yake ni nini? President.
President.
Wa wapi? Wa Uganda, Tanzania?
Republic of Kenya.
Republic of Hata wewe Moses saa hii ukienda pale unataka kujiintroduce, utajiintroduce useme Moses Kaibo nga ibo nde bibo weta kana nda kwa rietwa.
Kenya.
Mung'athia.
Moses Mung'athia. Nilikuwa nimempea jina.
Yes.
Sasa unaenda unasign pale, mimi I am Mr. Moses Mung'athia. News anchor ama presenter.
Yote.
Unajua sasa hiyo ndio kazi yako.
Ndio.
Yeah.
Hiyo ofisi yako.
Yeah.
Lakini wapi? Weru? Meru?
Thiri.
Tuliza FM.
FM.
Sasa nikikuja hapa kwa ofisi ya Tuliza, nitakufanya nini? Nitakupata.
Yes.
Na kama wewe ni headmaster, kama wewe ni headmaster, lazima utuambie, mimi naitwa Moses Murimi. Wapi? Mimi ni headmaster. That is my title.
Wapi?
Wapi? Mwirine Primary School.
Good.
Are you getting the point?
Yeah.
So lazima uwe na title, ofisi na nini? Na your territory.
Yeah.
Sasa kwa hii sheria ya Mungu tumesikia ndio inatiwa muhuri, Mr. Moses. Lazima iwe na hiyo vitu vitatu. Iwe na name, title, na ofisi, na territory.
yes,
Name, sorry, iwe na name, title na nini? Na territory.
Title pia ndio tunasema office.
Yes.
Sasa hebu tuulize kwa 10 commandments, which commandment iko na those three things? Twende kwa 20 verse 20 Exodus. Tuone sasa kwa sheria za Mungu. Si ndio kuna 10 commandments?
Yeah.
Tuangalie which commandment has those things.
Nasoma 20 mstari wa 8 na ambayo inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. 10 nasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako, wala wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. 11 nasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa siku sita
Yes.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Sasa sikiza Moses, kuna vitu vitatu tunapata kwa hiyo commandment haiko kwa hiyo commandment zingine.
Yes.
Jina lake ni Bwana. Kazi yake ni gani? Alifanya. Alifanya nini? Alifanya studio ya Tuliza? Alifanya nini? Alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyo.
Vilivyo.
Hapo ndio tunapata tu the title, the three seal, the mark of God.
Yeah.
Are you getting the point?
Yes.
Na hapo ninasimamia hapo.
Verse 11.
Verse 11.
Verse 11.
Ukienda kwa amri ya kwanza inasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi. Hiyo ina hiyo the three things. Ukienda kwa ya pili, usitengeneze sanamu.
Usisujudie sanamu.
Sanamu hiyo haina hiyo the three things. Ya tatu inasema usitaje jina la Mungu Upate the three things.
bure.
Ukienda 5, la tano, heshimu baba na mama. Hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Ukienda ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya nane ni Usiibe.
usiibe.
Ya tisa, usishuhudie uongo. Ya 10, usitamani. Sasa hizo zote ukiangalia hizo hazina that identity. Na let me tell you, Mr. Moses, I can use the nine commandments. Mimi nikufanye Mungu wako. Nikwambie kutoka leo mimi Ezra, I am your God. Don't have any other God apart from Ezra.
Yes.
Just obey me.
Si unaona inaingiana?
Yeah.
Number 2, nakwambia do not kutengeneza sanamu ya Ezra. Number 3, usitaje jina la Ezra bure. Number 4, sitaweza unless nikwambie kumbuka birthday ya Ezra.
Ndio.
Ya nne nakwambia heshimu wazazi. Si unaona zote zinaingiana?
Zinaingiana.
Lakini hii ya nne haiwezi kwa sababu mimi unless niingie kwa hiyo uumbaji. Na shetani hapo ndiye anajua akidestroy hiyo mambo itaharibika. Sasa hebu tuulize swali hapa. Tuulize, ni kweli hii ya nne ndio ina seal of God ama ni mambo, ni nini, ni vitu tunawekelea? Ndio ina seal of God, ina alama ya Mungu hii amri ya nne, ama ni pastor umetusunguza hivi, umetusunguza hivi utuingize hapo?
Yes.
Hebu tuulize Biblia iseme. Exodus 31 verse 13. Najua nakimbishana na time, lazima niache nimemaliza hii story. Tumebakiza dakika ngapi?
31:13.
Dakika 9.
Tumebakiza dakika 6. Tusome hapo, tusome mafungu manne, tutakuja kushikilia hapo next time.
Yes.
Haya, soma haraka.
31:13. Nasema,
Exodus 31 verse 13.
Nasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi, nanyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Kisha Hebu sikia kitu.
Yes.
Yesu pale alisema kwa Yohana 17 verse 3, uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe uliye Mungu wa kweli na Kristo uliye mtu Lakini hapa nayo tunasikia, msishike sabato zangu, kwa sababu ndiyo alama kati ya mimi na nyinyi, mupate kujua mimi ndimi niwatakasaye.
uliyemtuma. Bwana niwatakasaye.
Na sasa how do you know God? How do you know God, Moses? Hapa lazima useme. Yesu amesema uzima wa milele ndio huu, wakujue. Na hapa tumesikia alama ya kujua. Ni nini? Wazishike sabato za
zake.
Soma 17, verse 17.
Verse 17. Nasema, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Hebu sikia sasa Paulo. Ndiyo ishara, that is the mark of God and his people.
Yes.
Ile ukiamini unawekwa, ndio hiyo. Soma 20 verse 12. Tutakimbia kwa sababu hapa ninaona nabakiza dakika chache.
Chache.
20 verse 12.
Ezekiel.
Ezekiel 20 verse 12 inasema?
Inasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Hebu sikia.
Ndio.
Wapate kujua Bwana yule anatakasa. Yes, Yesu alisema pale, uzima wa milele ndio huu. Tusoma 20:20. Uzima wa milele ndio huu.
Ndio.
Wakujue wewe. Umesikia? Uliye Kristo wa kweli. Sasa how do we know the one who sanctifies us? Anatuambia wazishike sabato Haya, ya mwisho sasa.
zake.
Ya mwisho inasema katika Ezekiel chapter 20 verse 20 inasema,